Bana, hii ndo Simiyu TV. Mimi nakwambia hivi, leo ndo leo. Chuo cha Uandishi wa Habari Morogoro kimeandaa bonanza kubwa sana la wanafunzi kushiriki michezo mbalimbali. So kama unavyoona hivi, vitu tayari visha happen. Kwa sasa hivi inachezwa mechi ya staff pamoja na wanafunzi na bado michezo bado inaendelea moja kwa moja. Sasa nataka nipate nafasi ya kupiga story na mashikaji. Nataka nipige story na wanangu wa faida, alafu tujue nini kilicho happen mpaka hapo baadaye baadaye. Usiondoke, hii ndio Simiyu TV. Baadhi ya mashabiki pamoja na staff kubwa sana ya walimu ambao wamekaa hapa. Sasa naomba nipate nafasi ya kuongea na mwalimu mmoja hapa, nipige naye story kidogo. Heshima yako mwalimu.
Mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
Yes.
Nilikuona kwenye first 11 lakini kwa sasa hivi naona unacheza cheza simu vipi?
Amna, mimi nimemwacha kijana kwanza aanze. Mimi naingia hapa kipindi cha pili.
Na matarajio ya bonanza hili la leo la kuandaa kama nyie staff ya walimu, una matarajio gani kwa bonanza leo na siku ya leo?
Dhima kubwa ni kushow love na wanafunzi wetu, yani kuwa kitu kimoja. Unajua tukikaa muda mrefu tunasoma tu, sometimes mwanafunzi anashindwa kuwa na ukaribu na wewe. Kwa hiyo ukaribu wetu na wanafunzi unajengwa na vitu kama hivi, michezo na nini, kuwa pamoja unamfanya mwanafunzi awe comfortable kuuliza chochote muda.
Sawa, sasa bonanza hili likiisha, kitu gani ambacho unawaahidi wanafunzi hawa?
Mimi naahidi kitu kikubwa sana kwa sababu hiki ni kitu kikubwa pia. Kwa hivyo naahidi kitu kikubwa sana. Sikisemi lakini kitu kikubwa kinakuja.
Sawa, kwa hiyo tutarajie kukuona baadaye.
Mimi dakika kadhaa naingia, mimi ni golikipa mkubwa sana kutegemewa. Hata ile goli ambalo limefungwa pale, kuna makosa fulani ya kipa anashindwa kuzungumza na mabeki wake. Ndio maana naona kuna misconnection kati yao.
Basi sawa, usiondoke, baadaye tumuone golikipa bingwa, golikipa bora, na nitakupa historia yake hapo mwanzo, kabla ya kuwa hapa alikuwa golikipa timu gani. Usiondoke, endelea kuwa happen hapo. Hey, hapa naona vibe linaendelea, linazidi kuendelea. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Kibibi Rupia.
Jamani umependeza.
Asante.
Mambo.
Poa.
Angalia basi kamera jamani. Unaitwa nani?
Naitwa Magdalena.
Magdalena. Okay, mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Naona una happen.
Ah, happy Lola Bonanza tunaliona. Au walioni?
Wewe unaizungumziaje siku ya leo?
Ah, mimi nalizungumzia fresh kama unavyo tunaruka mziki huku tunanili kama mnaona mechi inavyoendelea, tushafunga moja. Yaani ni unyama.
Yes, kama unavyoona sawa. Sasa wewe unashiriki mchezo gani?
Mimi kula.
Wewe kula. Kwa hapo baadaye kunakuwa na shindano la kula.
Nasubiri hapa. Ndio.
Ah, shukrani sana. Eh bana, nani Hamisa Mobetto sogea.
Hamisa Mobetto tumepigwa hapo.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Nei.
Jamani umependeza.
Asante.
Unaizungumzaje siku ya 9 leo?
Yaani ni moto.
Ni fire wanasema.
Ni fire, yani walokosa wamepoteza vingi.
Ah. Sasa unashiriki mchezo gani?
Hapa.
Wote nyinyi mnashiriki kwenye kula.
Yaani ni hivi.
Kula tu, kula hapa ni kula.
Yaani ni kura tu.
Kula.
Na nataka kula.
Yeah. Mi nahitaji kura kwa kweli.
Sisi wengine tumezaliwa kuja kula duniani, lazima tuitendee haki hiyo mchezo wa kula huo.
Wengine tunangojea mpira wa wasichana au mpira wa mkono, netball. Tumejiandaa vizuri kabisa.
Eh bana, sawa, kama unavyoona hapa ni vibe tu, na hawa dada warembo wazuri wanasubiria muda wa kula. Usiondoke. Hii hapa ndo Simiyu TV mzee.